Nikukaribishe sana mshiriki maalum Khalid Sultan. Yeye atasoma kwa kutumia misahafu maalum kuonyesha watu kwamba Qur'ani unaweza kuisoma hata ukiwa umekosa neema ya kuona, lakini Mwenyezi Mungu anakupa neema zingine na unaweza kuzitumia. Karibu sana Khalid Sultan, tuweze kukusikiliza kwa muda mchache.
Tunapendekeza huyu msomaji angesimama pale ili msahafu wake ukae pale aweze kusoma huko akiwa anautumia mushafu wake, kulikoni hapo ambapo ataupakata au itatumika njia nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khalid Sultan Mzengera, nipo mbele yenu kwa lengo la kuwaonyesha Waislamu na kuwaaminisha kuwa ya kwamba Qur'ani inaweza kusomwa na mtu yeyote, haijalishi yukoje. Kwa hapa leo tuna masafu ya nukta nundu ambayo inafahamika kwa Braille, ambayo hii kwa sasa tutasoma Suratul Furqan kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10 tu kwa uchache, ambapo jumla ya sura hii ina aya zisizopungua 77. Kwa hiyo hata wewe ili kuamini kuwa ya kwamba anachokisoma siona ndicho ambacho ulichokisoma wewe kwenye masafu yako, basi unaruhusiwa ukashika masafu yako na ukafuata vile ambavyo vinavyosomwa ili uhakiki na iwe ni ujumbe kwa wengine utakapokuwa popote pale insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wattakhadhu min dunihi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wa la naf'an wa la yamlikuna maytan wa la hayatan wa la nushura. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه وقوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنة تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim. Masha Allah, msomaji wetu huyo kwa sura hiyo aliyoisoma, wallahi Mwenyezi Mungu tunamuomba ambariki sana. Namna hurufi zake zinavyotoka na sifati zake tunavyozisikia, lakini mbali ya hayo uchungaji wa ahkami za usomaji wenye kuridhisha kwa kiwango kikubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba azidi kumbariki. Ila tu tungependa kutoa angalizo, aangalie vizuri katika aya ya 3 alisoma wala yamlikuna maita, na usahihi ulivyo wala yamlikuna mauta, ni kwa wau na wala sio kwa taa. Kwa hiyo sehemu hiyo tumuombe ustadhi aiangalie vizuri na airekebishe. Angalizo nambari 2 ni kwenye aya nambari 10 ambapo kuna tamko jannat, yeye akaisoma janna bila ya kuivuta ile nuni. Kwa ile nuni kwa kanuni ilivyo zinatakiwa ivutwe haraka mbili, yeye hakuivuta. Kwa hiyo tunamuomba na hapo napo arekebishe. Kiujumla, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa usomaji wake mzuri. Mwenyezi Mungu ambariki. Assalamu alaikum.